Naitwa Sharifa Suleiman, ni kaimu mwenyekiti BAWACHA Taifa. Leo hii tumekutana hapa kuanzia viongozi wa kitaifa, wa ngazi ya kitaifa, wa baraza la wanawake pamoja na viongozi wa mikoa kwa ajili ya kikao cha kamati tendaji. Lakini kwa siku ya leo tumeanza na mafunzo ya uongozi kwa viongozi wa ngazi za mikoa. Hii ni moja kati ya mpango kazi wetu wa mwaka 2000 na kuanzia mwaka 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 na 2025. Huu ni mwendelezo wa kutoa mafunzo kwa viongozi wa ngazi za mkoa, na si tu mkoa, tunaenda kwa ngazi za wilaya, majimbo na ngazi za kata kwa ajili ya kuwawezesha kuwaandaa kuja kugombea nafasi mbalimbali za serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunafahamu kuwa mwaka 2020 kina mama wengi wa Chadema walijitokeza kugombea. Wanawake wasiopungua 62 waliweza kujitokeza kugombea nafasi za ubunge, lakini vile vile wanawake 208 waliweza kujitokeza kugombea nafasi za udiwani. Sasa kwa mwaka huu 2024 2025 katika majimbo 264, basi tutahakikisha kuandaa wanawake nusu kwa nusu kugombea nafasi za serikali za mitaa na nafasi za ubunge, lakini pia tunaweza tukatoa nafasi, tukasimamisha nafasi ya mgombea wagombea wanawake kuweza kugombea nafasi hata za urais. Hili ndilo lengo letu, moja kati ya mikakati yetu kuona wanawake wa Chadema waweze kujitokeza nafasi, kugombea nafasi mbalimbali. Mafunzo haya ni muhimu kwa kina mama, na ndiyo maana kila baada ya miezi 3, kila baada ya miezi 6 na kila baada ya mwaka, ndani ya mwaka basi huwa tunakuwa tuna fezi tatu ya kutoa mafunzo kwa ngazi mbalimbali, ngazi za kata, majimbo, wilaya na mikoa. Lakini leo hii tunakamilisha ngazi ya mikoa kwa ajili ya kuandaa kina mama kuweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Lengo kuu ni kuhakikisha Chadema mwaka 2025 kuweza kuingia madarakani, kuweza kuchukua serikali ili kusudi kuwaletea maendeleo endelevu yaliyokosekana ndani ya miaka 64 kwa sasa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kutekeleza majukumu yake. Sasa sisi kama Baraza la Wanawake sasa hivi tupo katika kuandaa kina mama kuweza kugombea nafasi hizo, lakini hatimaye kuweza kuingia Ikulu mwaka 2024. Tumeanza leo na mafunzo, lakini kesho tutaendelea ni kikao chetu cha kamati tendaji. Asanteni sana, Mungu awabariki, karibuni sana.